Wewe Mariam, amini sasa hivi ndio unakataa. Mama yako sijui ameenda wapi. Huu mtindo wa kwa chakula kuleta shida, kupika shida. Sasa ni leta sasa.
Tayari baba naleta.
Mambo gani haya?
Mkukaa utafikiri tuko msibani wewe. Ila ugali ndio unajia humo.
Ulete ugali mboga, wewe mambo gani? Wewe subiri kula. Unataka walete changanye mboga na ugali. Ni wali.
Na baba maneno yako.
Watu sogeze hata huku.
Ukaumwaga na kwa njali onayo utakumaliza.
Anatafuta nini tena?
Hey, nataka kusali.
Mzee umesahau kama anakuaga anapiga swala.
Hapana wengine. Sisi tuna nao kikubwa wazee kama wazee wa zamani. Sisi wenyewe mna nao kama tunani angalia tayari.
Unaweza kuchimba chini huyu.
Ya, wewe ndio unaenda kuwa imamu sasa. Hadi kwenye makwapa.
Tunanao kama wazee wa zamani.
Baba, karibuni chakula.
Asante baba, asante sana.
Karibu.
Odi.
Karibu. Karibu mzee.
Habari za saizi mzee?
Salama baba.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu chakula mzee.
Asante mzee.
Karibu. Karibu.
Karibu.
Karibu baba.
Mzee wakati wa kula. Hata maji ya kunawa hamna mzee.
Mpe maji hapo. Akipata chakula akili yote inaelekea kwenye chakula.
Baba.
Haya, karibu baba.
Asante mzee.
Ni hatari. Hapana. Ele. Hatari. Unakaa unamaliza mboga. Pumbavu wewe. Wewe ugali utamaliza nini? Wewe baba. Shika mboga wewe, shika. Hao watamaliza mboga. Wewe kula leo. Kuleni.
Yeah.
Kula ba wewe, kula ugali. Baba kula. Mimi nimekupa kutaka uwasimalize mboga wewe.
Kata mboga kwa kamoja mzee. Niongezee kamoja mzee wangu.
Nikuongeze kwanza ni kwako. Kula mzee. Hao watamaliza.
Kamboga kadogo mzee.
Hasa huyu.
Niongezee kamoja mzee wangu.
Haya. Nini huko?
Zamani ndio ulikuwa unagawa mboga mkononi. Na sasa hivi bado nagawa mboga mkononi. Na alafu nagawa mimi peke yangu. Wengine wagawiwi.
Mzee kula watamaliza mboga. Mimi nakuhurumia wewe.
Ndio umenipa mkononi.
Hawa ni watoto hawa.
Aise.
Ndio tushazoea kuishi nao.
Kama ukucha mzee.
Na kasi si imepungua.
Kuna kazi tena ile imepungua.
Amani kula mboga.
Kula baba. Kazi imepungua ile ilikuwepo. Eh?
Mboga.
Kazi zinaongezeka tu. Ile kazi imepungua.
Imepungua.
Wewe ulikuwa na kwamba umestopishwa.
Kula kula kimya. Kusema pa mgeni hivi lazima atakufikiria vibaya. Kula baba.
Nakula mzee wangu. Ila kamboga mzee ni kadogo sana. Angalia ninavyokatakata makucha. Akatoke tena.
Ni hatari.
Unajua ni wali kumbe ni
Wali tena uliona ni wali.
vijana wako wameshiba mzee.
Usijali huko, wewe kula.
Sawa mzee.
Walifuata kula kwa kijana wangu.
Mzee. Unachukua kamoja.
Mzee wa za wanafunzi bado wako shule.
Sasa nitakula ugali mrundu. Sasa nitakula ugali mrundu.
Hiyo mboga hizo
Mzee.
nyingi mmeshatanguliza.
Mzee nashukuru basi mzee.
Haya, nawa
Nashukuru sana.
utakwenda malizia kwako.
Asante mzee. Sasa unawachia ugali mboga tupu ugali hamna.
Tuwasasonga yo ugali.
Ugali
Ni ngumu
Kula hivyo hivyo mzee, si umenipa kama moja tu.
hapana.
Mzee, zimbaki za wanafunzi.
Wewe usinichunguze mzee, wewe usimesha kula.
Ulisema mweke wanafunzi msahani hamna taka moja.
Sasa ulitaka nini? Kwako
Mbona kufukuza kwa mjini toka.
kumbe unajua. Haya. Wewe ulikuwa unapuliza tutatu tutatu itatu tule huruma.
Mzee baba yetu.
Haya.
Walikuwa nagonga tuwili anazoa tutatu.
Lakini baba si rafiki yako.
Kwani nimemkataa? Anamaliza mboga nizikubali. Pale tunajua mwanangu. Pale tulivyofanya ndio tumepunguza kazi. Maana ilikuwa inapuliza. Uliona tulivyomgawia alizidisha tena kule.
Kweli baba utakuwa ulisomea namna ya kumescape mtu.
Kumwambia acha si vizuri. Kumzima kwa kujiani. Umekula ugali mpaka mboga zimebaki za wanafunzi.
Ah.
Ndio.
Nashukuru lakini mzee.
Haya.
Mungu akubariki.
Akubariki kumaliza mboga.
Ah, mzee. Sasa unataka nile ugali mtupu mzee? Niambie tena nije lini?
Wewe kwa zibua mbili mbili, hebu za mlikuwa mboga za kiasi gani?
Nije lini sasa mzee?
Rudi tena hapa.
Jioni vipi? Sasa hivi sina mwelekeo mzee wangu.
Si ndiye kazi yako hiyo. Haya huko. Utajua mwenyewe.
Nashukuru.
Wewe kalete kale kamfagio. Na hapa hamna stiki, zimejaa meno hivi. Bibi, mpe kale kamfagio kale.
Mzee, nashukuru.
Nambe. Namba.
Mzee, mimi naondoka.
Namba. Sawa.
Lakini mimi na neno moja mzee wangu.
Sawa sawa.
Nyumbani kwangu kuna sherehe. Nimekuja kukualika nyumbani kwangu kuna sherehe. Itakuwa siku ya mwanangu anaposa.
Tarehe ya sawa sawa.
Itakuwa siku ya Jumatano.
Ndio ndio ndio.
Kwa nakuomba na mimi nyumbani kwangu ufike. Rafiki yangu. Naomba usikose siku ya Jumatano.
Nitafika, nitafika. Ila siku ya Jumatano huwa ni vurugu, kuna soko kubwa, watu wengi, kila mtu bize, hivi tutapata watu kweli sherehe?
Inshallah, nashukuru sana. Ndio. Tumepanga muda wa saa 9 kwa saa 10.
Hapo sawa. Haya, asante.
Ili mida mingine hiyo fanya mambo yao kutafuta riziki na nini.
Sawa sawa.
Baba tutaenda wote na mimi nitaenda.
Watoto. Na wewe uende.
Sawa basi sherehe, mimi sinajua kutokuwa na vinywaji huko.
Haya tutaona.
Na mimi nitakuwepo.
Mzee, njoo nao wote.
Hamna tatizo. Kwa mbona tutakuwa tumejiandaa bila matatizo.
Haina shida. Vizuri kabisa, wewe njoo nao wote.
Basi tutakwenda. Tutaenda.
Basi inshallah.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Ah, karibu.
Usikose mzee wangu.
Hamna matatizo.
Karibu nyumbani kijana.
Ah, asante.
Jisikie amani.
Safi safi.
Vinywaji vya kumwaga kama kawaida.
Kama kawaida. Mimi cha kwangu uniandalie kizuri.
Asante sana. Hamna tatizo.
Mzee, mimi naondoka mzee wangu.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya.
Karibuni sana.
Ewa ala sawa.
Ila mtakubali siku hiyo.
Kutakuwa maandalizi makubwa sana.
Mzee, utakubali. Utakubali.
Na wali utakuwepo.
Kila kitu.
Basi tutakuja na sisi hatutotumia chakula kingine.
Usiache mtoto hata huyo mzee. Mtoto wako asibaki hata huyu. Nimewaandaa, karibieni nyumbani yani.
Mama, hiyo safari
Kwa hiyo tutakubali vitu vitakavyotoka huko.
Mtakubali.
siku hiyo utukumbushe mapema, maana mimi sikawahi kusahau.
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kufika, nitamkumbusha baba.
Haya.
Haya mzee, mimi natoka.
Haya, asante mzee. Huyu unajua mzee alikuwa anamaliza mboga. Yaani utasema ni mwewe. Anashika yani ngege ya tu ngege tuili tuili. Anabugia. Hebu sasa mungebaki mboga.
Amechukua mara ya kwanza. Mimi amechukua mara ya kwanza.
Hajala tena ugali.
Nikaangalia, nikaogopa kusema, akaja akachukua mara ya pili. Akachukua mara ya tatu, nikakusikia unaguna.
Kwanza tu mimi nilipomwona tu anaingia ndani nikajua huyu ni mkomba mboga.
Alipuliza tuili, anapuliza tote kasa sije kumpiga huyu kofi.
Ah.
Baada ya kumpiga ndio nikafanyia hivi.
Sasa mimi nilikuwa nashangaa sasa.
Mimi nikajua umenipiga kwa kunionea.
Ifanye hivi. Kutaka mjue anayemaliza mboga ni huyu.
Ah, niliona anakomba mboga ni huyu, mimi na wewe wote tunamwangalia, nikaona unamlapua huyu wa huku.
Basi. Unapigwa. Unampiga.
Nikasema huyu naye baba amechanganyikiwa na nini?
Basi ni tatizo nilo. Maana nitashindwa kumwambia anamaliza mboga. Nikaona nitakuwa nimdhalilisha.
Ina maana ulimwambia kikubwa.
Nikampa sasa mboga mikono. Uliona alikula tena. Na kasi yote ikapungua.
Alibaki tu na tonge moja na kutizama.
Alafu ana hata haya eti naomba zingine tena.
Tena ombe wakati umeshakuwa.
Baba naye anakuwa na marafiki zake wa ajabu ajabu.
Hivi si unaona yeye amemaliza mboga.
Wewe.
Kula kwa fujo. Sasa subiri na sisi tutakavyokwenda tufanye fujo, kula kwa fujo sana.
Yaani si unaona baba, sisi tunakukubali.
Wewe subiri.
Najua kule lazima utamnyoosha na yeye.
Sasa wewe wengine jikoni. Kwa vile bado makamo yake madogo. Akaombe na mboga kule jikoni kwake.
Tachukua na sufuria na sahani kabisa niende nalo kule kule.
Kwenda uani, kwenda kuchukua jikoni.
Hiyo nayo itakuwa ni kufuru hiyo.
Hapo tutakuwa tumemfanyia vibaya.
Komesha mpaka
Yesu amekuja tumemwita tu kwa wema. Sisi tuingia hadi jikoni kwake.
sikumkomesha aone kwamba na yeye kwamba kama wengine wanachukiaga.
Hiyo itakuwa njema sana.
Ah.
Yeye itabidi tumkomeshe.